Mwamini mpenzi wako. Kumbuka, ili mahusiano yote yaweze kudumu lazima yawe na vitu hivi vitatu. Kwanza, umthamini mpenzi wako, umwamini mpenzi wako, na umheshimu mpenzi wako. Lakini hayo yote yanaenda na ule mvuto, yani mnavutiana. Sasa ikitokea kwamba umepunguza ile hali ya kumwamini mpenzi wako, kwa kila anachokifanya unahisi kwamba kinaenda kinyume, aidha ana cheat, aidha anafanya vitu ambavyo sio, au anaenda kinyume na mipango mlioiweka. Sasa ukiwa ni mtu wa kuonesha hali ya doubt kwa mpenzi wako, jua unamtangaza rasmi kwamba huyo umeshamchoka na haumtaki kwenye maisha. Lakini cha tatu, unashangaa unamlinganisha na wanawake wengine. Ukiwa ni mwanaume wa hivi, jua wewe umeshapoteza ile credibility ya kuwa mwanaume. Mwanaume ni mtu ambaye lazima uwe mvumilivu, lazima uwe msiri, lakini lazima uoneshe hali fulani ya kumtengeneza mke wako awe ni bora, awe wa thamani na umpendezeshe. Ukisubiri kuwasifia wanawake wengine wa nje na huku umemsahau mke wako, basi utajikuta unapoteza pesa, unapoteza nguvu, unapoteza muda, kwa sababu utaibiwa pesa, utabaki unalia na unachanganyikiwa. Ngoja nikwambie siri moja, wanaume wengi ambao wamekuja kukosa mwelekeo hapa duniani ni wale watu ambao walihisi wanaenda nje kutafuta furaha ya tendo la ndoa, wakaacha wanandoa wao, na wamekuja kuhangaika sana, kwa sababu huwezi ukajua ni nini utakikuta kule, au muda mwingine utaenda kule alafu wewe utageuka ni ATM ya kuwa unatoa pesa na umaskini utazidi kukuandama. It's better tulia, mtengeneze mke wako, mpendezeshe mke wako, na hiyo ndo thamani pekee ya kukufanya uzidi kumpenda, kumfurahia na hautomchukia hata siku moja.